Are here for the first time,
Na kwa wale ambao ndio mara ya kwanza kuwa mahali hapa,
I expect this will be the first of many, or all the time that you'll be here.
ninaamini itakuwa mara ya kwanza katika nyingi.
And for the Lampshiners,
Na kwa wale Lampshiners,
please can you look at the back?
hebu angalia nyuma, angalia nyuma,
Look at the back. Tell me, what do you see?
unaona nini?
What do you see?
Unaona nini?
What? You can see empty chair and empty space. Amen. Okay, so God is speaking to us.
Hivyo Mungu anazungumza na sisi, tuna jambo la kufanya kwa ajili ya ufalme.
There is something to do for the kingdom. Let us pray.
Tuombe.
Our Father in heaven, we thank you so much for your love,
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya upendo wako,
for your grace and for your mercy.
kwa ajili ya neema yako na rehema zako.
We have seen you, Lord.
Tumekuona Bwana, tumekuona ukuu wako.
We have experienced you. You are mighty.
Wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana.
You are awesome. There is none like you, Lord. We thank you for everything.
Tunakushukuru kwa ajili ya kila kitu.
Father, I thank you for this time.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wasaa huu.
As I'm going to minister your word, O Lord,
Ninapoenda kusema neno lako e Bwana, ninaomba Bwana
I pray, Father, that your Holy Spirit will guide me to speak what you want me to speak to your people, oh Father.
kwamba Roho yako Mtakatifu aniongoze kuzungumza kile ambacho nataka nizungumze na watu wako e Bwana.
Speak to our hearts.
Zungumza na mioyo yetu e Bwana.
Speak to our situation.
Zungumza na hali zetu e Bwana.
Father, we want to experience your touch.
Baba, tunataka kuona mguso wako.
We don't want to go out of this place as we came.
Hatutaki kutoka hapa jinsi tulivyoingia.
We want to go out transformed in the mighty name of Jesus.
Tunataka kutoka tumebadilishwa katika jina la Yesu.
Speak, oh Lord, we are ready.
Zungumza e Bwana, tuko tayari.
Oh Lord, we want to experience you.
E Bwana, tunataka kukuona.
Holy Spirit, take charge.
Roho Mtakatifu, chukua hatamu.
This is the time, Holy Spirit.
Huu ni wakati, Roho Mtakatifu,
Speak through me, speak through my interpreter.
nitumie mimi na mtafsiri wangu.
Speak, oh Lord, speak.
Nitumie Bwana, zungumza.
Rikabasika tarabashekete. Yikerebosika. Can you please pray in the Spirit?
Unaweza kuomba katika Roho.
Riyabasika tarabashekete. Yegerebosika tarabashekete. Yekarabasika tarabashikata. His presence is here.
Ninasikia uwepo wake uko mahali hapa.
I don't feel like stopping worshiping Him in tongues.
Sisikii kunyamaza, kuacha kumwabudu katika Roho.
But let us go to the word.
Lakini sasa twende kwenye ujumbe.
God is here.
Bwana yuko hapa.
So position yourself.
Hivyo jiweke katika nafasi.
For what? Position yourself for what?
Jiweke kwenye nafasi ya nini?
Yes, because He's here.
Kwa sababu yuko hapa.
Okay. Open with me
Fungua pamoja na mimi
Matthew 25,
Mathayo 25
verses 14 through 30.
mstari wa kuanzia
14 through 30.
14 mpaka 30.
Matthew 25,
Mathayo 25
verses 14 through 30.
mstari wa 14 mpaka wa 30.
I'm reading from NIV version.
Tunasoma kutoka katika tafsiri ya NIV.
Again, it will be like a man going on a journey who called his servants and he entrusted his property to them. To one he gave 5 talents of money, to another 2 talents, and to another 1 talent, each according to his ability. Then he went on his journey. The man who
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri.
had received 5 talents went at once and put his money to work and gained 5 more.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda Akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
So also the one who with 2 talents gained 2 more.
Na vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
But the man who had received the 1 talent went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money.
Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
After a long time, the master of those servants returned and settled account with them.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao.
The man who had received 5 talents brought the other 5. Master, he said, you entrusted to me with 5 talents. See, I have gained 5 more.
Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida.
His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with few things. I'll put you in charge of many things. Come and share your master's happiness."
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako.
The man with 2 talents also came. "Master," he said, "you entrusted me with 2 talents. See, I have gained 2 more."
Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida.
His master replied, "Well done, good faithful servant. You have been faithful with few things. I'll put you in charge of many things. Come and share your master's happiness."
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako.
The man who received the 1 talent came. "Master," he said, "I knew that you are a hard man, harvesting where you had not sown and gathering where you had not scattered seed.
Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
So I was afraid and went out and hid your talent in the ground. See, here is what belongs to you."
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako.
His master replied, "You wicked, lazy servant. So you knew that I harvest where I have not sown and gather where I have not scattered seed?
Bwana wake akajibu akamwambia, we mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya.
Well then, you should have put my money on deposit with bankers, so that when I return, I will have received it back with interest.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Take the talent from him and give it to the one who has 10 talents.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10.
For everyone who has will be given more, and he will have an abundance. Whoever does not have, even what he has will be taken from him.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa.
And throw that worthless servant outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth.
Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakakokuwako kilio na kusaga meno.
Amen.
Amen.
This is a famous parable.
Hii ni habari ambayo inafahamika sana.
I believe you have heard about it several times.
Ninaamini umeisikia mara kadhaa.
But I would like to ask you
Lakini nataka kukuomba kuhakikisha leo
to make sure today you are receiving it with a fresh spirit.
unaipokea na roho mpya,
Because God has something new to speak to you,
kwa sababu Bwana ana kitu kipya kuzungumza na wewe kupitia neno hili leo.
to speak to you through this word today. The word of God is new every day.
Neno la Mungu ni jipya kila siku.
The title of my message
Kichwa cha ujumbe wangu
is Created for More.
ni umeumbwa kwa ajili ya Ya vingi au ya utele. Umeumbwa kwa ajili ya zaidi.
Created for more.
Umeumbwa kwa ajili ya zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Is there someone who is created for more in here?
Wapo watu walioumbwa kwa ajili ya zaidi.
Created for more. Can you turn to your neighbor and tell him or her, you are created for more?
Unaweza kugeukia jirani yako na kumwambia umeumbwa kwa zaidi.
You are created for more, my interpreter.
Umeumbwa kwa zaidi, mhubiri wangu.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you go to Genesis 1,
Ukienda kwenye Mwanzo 1
you see the story of creation.
utaona habari ya uumbaji,
How God created the world.
jinsi ambavyo Mungu aliufanya ulimwengu.
He created many things.
Alifanya vitu vingi.
They all creatures in this world were created by God.
Vitu vyote humu duniani vilifanywa na Mungu.
And in verse 26 and 27,
Na katika mstari wa 26 na 27
you can see after God has created everything,
utaona baada ya Mungu kufanya vitu vyote,
He then created you and me. He created a man
akamuumba mimi na wewe, akamuumba mwanadamu
in his likeness and in his image.
katika mfano wake na sura yake.
The man was uniquely created
Mwanadamu aliumbwa kitofauti
to rule over all creations.
kutawala viumbe vingine vyote, vitu vingine vyote.
The man was created for more.
Mwanadamu alifanywa kwa zaidi.
Created for more.
Umefanywa kwa zaidi.
You are created for more.
Umeumbwa kwa ajili ya zaidi.
Uniquely designed by our God.
Umefanywa kitofauti na Mungu.
There is more in you.
Kuna vitu vya zaidi ndani yako.
There is part in you
Kuna kitu ndani yako
that has not been unlocked.
ambacho bado hakijafunguliwa.
Today is the day.
Leo ndio siku, ni maombi yangu
It is my prayer that God will open your eyes to see that more, to see that thing.
kwamba Mungu afungue macho yako uone hicho cha zaidi, uone hicho kitu.
Hallelujah. That differentiates you from the crowd.
Haleluya! Kwamba kutofautishe kutoka kwenye watu wengi.
You are created for more.
Umefanywa kwa zaidi.
In the parable that we have read,
Kutokea kwenye habari tuliyoisoma,
we can see Jesus telling the disciples the story
tunaweza kuona Yesu akiwaambia wanafunzi wake hiyo habari
about a wealth man
kuhusu mtu aliyetajiri ambaye alikuwa akisafiri
who goes on a journey and entrusted his wealth to his three servants.
na akaacha mali zake kwa watu watatu, watumwa watatu.
And we can see one received 5,
Na tunaona wa kwanza alipokea 5, mwingine 2 na mwingine 1.
another 2, and another 1. But we are told in verse 15,
Lakini tunaambiwa kwenye mstari wa 15,
yeah, let me go back to make sure that I'm speaking the right thing.
naomba nirudi ili niseme kitu sahihi.
Yes, in verse 15,
Ndio kwenye mstari wa 15,
he gave each one according to his ability.
akampa kila mmoja kulingana na uwezo wake.
So 5, it is because of his ability to handle 5.
Kwa hiyo 5 ni kwa sababu ya uwezo wake wa kuweza kumiliki 5,
2, it is because he has ability to handle 2.
2 kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumiliki 2,
And the 1, it is because he has ability to handle 1.
na 1 kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumiliki kimoja.
The wealth man,
Yule bwana tajiri
he entrusted his talent to his servants
aliacha mali zake kwa wale watumwa
because he has expectation
kwa sababu alikuwa na mategemeo kwamba hawa watu
that these people, they will invest this talent
wataenda kuwekeza hizi mali
and the talent will multiply.
na zitazaa.
And in other version, in New King James Version,
Na ukisoma kwenye tafsiri nyingine ya King James
it is not speaking about talent, it's speaking on the gold of bags.
haizungumzi kuhusu mali, inasema mfuko wa dhahabu.
Bags of gold. Can you imagine that?
Unaweza kupata.
God. Hallelujah. You are given 5 bags of gold,
Haleluya. Umepewa mifuko 5 ya dhahabu,
two bags of gold,
mifuko 2 ya dhahabu,
1 bag of gold.
mfuko mmoja wa dhahabu.
Even if it is a half
Hata kama ingekuwa tu ni nusu mfuko
bag of
Bwana alitegemea kupata faida kutoka kwao.
And the parable goes on and say,
Na mfano unaendelea na kusema,
the two servants,
wale watumwa wawili,
one with 5 talents and the other with 2 talents,
yule mwenye tano na yule mwenye mbili,
they invested their master's talents,
waliwekeza ile mali ya bwana wao,
and the amount that they were given, it doubled.
na kiasi kile walichopewa kikajizalisha mara mbili.
It means they made 100% profit.
Inamaanisha kwamba alizalisha faida mara 100%.
Do you have businessmen and women in here?
Tuna wafanyabiashara humu ndani.
Have you done any business?
Umewahi kufanya biashara yoyote?
You invested 100,000.
Ukawekeza shilingi 100,
100,000.
shilingi 1,000, 100,000,
Yeah. And you make 100,000.
na ukazalisha mara 100%.
Yes, that is 100% profit. Umeweka 100,000 ukazalisha 100,000.
Umeweka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So these two servants,
Hivyo hao watumwa wawili
they made 100% profit.
walizalisha faida 100%.
We have our friend here, the third servant.
Tuna rafiki yetu hapa, huyu mtumwa wa tatu,
He was not so prudent.
hakuwa mwaminifu.
What he did?
Alichokifanya,
He just dug a hole in the ground and hid his master's talent.
alichimba shimo kwenye ardhi, akaficha ile mali ya bwana wake.
Look at your neighbor like this.
Mwangalie jirani yako hivi.
How can he?
Inawezekanaje?
How can he?
Aliwezaje?
In the instruction,
Kwenye maelekezo walikuwa pamoja,
they were together. They received instruction
walipokea maelekezo wakati mmoja, lakini yeye
at once. But he dug a hole
akachimba shimo akaficha.
and hid. When the master came,
Bwana wake aliporudi akawauliza,
he asked them, tell me what has happened.
niambieni nini kimejiri?
Yes, John, I gave you 5.
Ndio John, nilikupa 5.
Tell me, master,
Ah, master, ulinipa 5, hii hapa 5 ya ziada.
you gave me 5. This is 5 more. John, you are dangerous.
Akasema, oh John, wewe ni hatari.
Priska, 2.
Priska, 2, niambie kilichojiri.
Tell me. Master, these are 2.
Ah, master, hii hapa ni 2.
No, you are dangerous. And then, I don't want to mention the name. Who is that? Please, can you give me the name?
Ni nani wewe? Unaweza kunipa jina?
Hallelujah.
Haleluya.
Tell me about yours.
Niambie kuhusu wewe.
I know. I know you are a difficult man.
Unajua, najua jinsi ambavyo ni mtu mgumu,
So, I didn't bother.
hivyo sikujisumbua.
You know what?
Unajua nini?
These three servants,
Hawa watumwa watatu
they represent us.
wanatuwakilisha sisi.
Have you seen the two servants, the one with 5 and 2? Have you seen them somewhere?
Umewahi kuwaona hao watu wawili sehemu?
What about the third?
Je, huyo watatu
Have you happened to meet him?
hujawahi kukutana naye?
They have come to our church. No, no, they are not here.
Wamekuja kanisani kwetu? Hawako hapa, hapana.
Hallelujah.
Haleluya.
These three servants,
Hawa watumwa watatu
they represent me and you.
wanatuwakilisha mimi na wewe.
God has entrusted
Mungu ametuamini
with gifts.
na zawadi, talanta,
Yes, gifts,
talanta,
talents.
vipaji,
Yes, I was thinking, what are you going to say? Hallelujah. Gift, talent, experience, skills, knowledge,
vipaji, uzoefu, maarifa, ufahamu, elimu, haleluya, nguvu, muda na uzoefu.
education. Hallelujah. Energy, time and experiences. He expects us
Anategemea sisi
to be responsible,
tuwajibike,
to produce more with what is entrusted to us.
kuzalisha zaidi kutokea kwenye kile alichotupa.
God has expectation for you.
Mungu ana matumaini na wewe.
Look to your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Neighbor.
Jirani,
Please tell him or her. My neighbor,
tafadhali mwambie, Jirani yangu,
God has expectation.
Mungu ana mategemeo na wewe.
My neighbor,
Jirani yangu,
God has expectation.
Mungu ana mategemeo,
He expects something from you.
anategemea kitu kutoka kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why?
Kwa nini?
Because you are created for more.
Kwa sababu umeumbwa kwa zaidi.
Can somebody help to tell Alan he is created for more?
Unaweza kunisaidia kumwambia Alan umeumbwa kwa zaidi.
Can somebody help to tell Mesha you are created for more?
Unaweza kunisaidia kumwambia Mesha umeumbwa kwa zaidi.
Can somebody help to tell Eric you are created for more?
Kuna mtu anaweza kusaidia kumwambia Eric umeumbwa kwa zaidi.
You are created for more.
Umeumbwa kwa zaidi.
Because you are created in the likeness and image of God.
Kwa sababu umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu.
You know our God is big.
Unajua Mungu wetu ni mkubwa, mwenye nguvu sana.
Very powerful. We have a very big God. A very big God. He's always on our side. He's always on our side. Because we have a big God.
Because
Hallelujah.
kwa sababu na Mungu mkubwa.
You know, my interpreter just arrived from Canada this morning. So you have to bear with him. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
We have a big God.
Tuna Mungu mkuu
That's who, and we are created in his likeness
na tumeumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake,
and in his image. And that's why we can do more.
na ndio maana tunaweza kufanya zaidi.
You are not average. You are not ordinary.
Sio wa kawaida, umeumbwa kwa zaidi.
You are created for more. Hallelujah.
Haleluya!
So position yourself
Hivyo jiweke kwenye nafasi kufanya zaidi.
to do more. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So from this story,
Hivyo kutokea kwenye hadithi hii
there are things that we should learn
kuna vitu ambavyo tunajifunza
so we can do more.
ili kwamba tufanye zaidi,
So when Jesus comes,
ili kwamba Bwana Yesu atakaporudi atatukuta kama wale watumwa wawili
he will find us like two servants. We should have something to present before him.
ambao tuna kitu tunaweza kukitoa mbele zake.
Father, look, I was a praise and worship singer.
Baba, tazama, nilikuwa mtu wa kusifu na kuabudu.
Father, look, I was in a prayer team, faithful praying, even when nobody was joined me.
Baba, tazama, nilikuwa kwenye timu ya maombi nikiomba kwa uaminifu, hata kama hakuna ambaye alikuwa pamoja na mimi.
Father, I was there.
Baba, nilikuwa pale.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The first thing that you can learn,
Jambo la kwanza ambalo tunajifunza,
and this first thing, it just arrived to me this morning when we were worshiping the Lord, so it is not in my notes.
na hichi kitu cha kwanza nimekipata asubuhi hii wakati tunasifu mahali hapa,
It is from, yes, it is from verse 19.
ni kwenye mstari ule wa 19.
Verse 19 is saying, after a long time, the master of those servants returned and settled account with them.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao.
The first thing that you should learn, my dear friends,
Jambo la kwanza ambalo natamani ujifunze, rafiki yangu mpenzi,
our master is coming back.
Bwana wetu anarudi.
Our master is coming back.
Bwana wetu anarudi,
It is not stories.
sio hadithi, anarudi.
He is coming back. And we have seen the signs.
Na tumeona dalili.
And when he comes, he is going to set account with you.
Na atakaporudi anaenda kupiga hesabu na wewe,
He is going to settle account with you, Tina.
anaenda kufunga hesabu na wewe Tina, na wewe Grace, na wewe Dainis, na wewe Anani, na wewe Eze.
With you, Grace. With you, Dynast. With you, Anange. With you, Eze. God is going to settle account with you.
Bwana anaenda kupiga hesabu na wewe.
Now ask yourself, what will you show him?
Jiulize, utamwonyesha nini?
Because he has deposited so much in you.
Kwa sababu amewekeza sana kwako.
Just do a personal scanning right now.
Jaribu tu kujitathmini wakati huu, jinsi unavyojifahamu,
The way you know yourself, what are you going to present to him?
nini unaenda kutoa mbele zake.
Are you going to speak like the third servant?
Unaenda kuzungumza kama yule mtumwa wa tatu?
Ah, You are a difficult man.
Najua wewe ni mtu mgumu.
You gave us tough task in here on earth.
Hupendi kufanya, unatupa kazi ngumu ngumu hapa duniani.
You gave us hard, hard, tough task here on earth. To come to church early and to set the projector.
Kila siku kuja kanisani mapema na kuweka projekta.
How can we make it? We cannot, bwana.
Hivi tutafanyeje? Hatuwezi bana.
He's going to settle account with you.
Anaenda kupiga hesabu na wewe.
You are supposed to open with a prayer maybe,
Inatakiwa labda tufungue kwa maombi,
and you are the leading,
na wewe ndio kiongozi
and you are not there.
na upo hapa.
He's going to settle account with you.
Anaenda kutaka hesabu na wewe.
He has given you something to help the world.
Amekupa wewe kitu cha kusaidia ulimwengu,
But you say, no, you know, people they will say, people they will say.
lakini unasema watu watasema, watu watasema.
Ninaringa, ninajifanya najua that I know so much.
I'm acting that I know so much.
God is going to settle account with you
Bwana anaenda kutaka hesabu kwako
because you are created for more.
kwa sababu umeumbwa kwa zaidi.
You are created for more than being a student.
Umeumbwa kwa zaidi ya kuwa mwanafunzi.
Silver, you are more than a student.
Silva, wewe ni zaidi ya mwanafunzi.
You are more than an IT student.
Wewe ni zaidi ya mwanafunzi wa NIT.
You are more than an employee in that organization.
Wewe ni zaidi ya mwajiriwa kwenye hiyo taasisi.
You are more than a CEO in your...
Hapo tu kuongeza idadi ya wanafunzi,
God will settle account with you.
Bwana atataka hesabu kwako.
Shamira, God will set account with you.
Shamila, Bwana atataka hesabu kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He will set account with me too.
Atataka hesabu na mimi pia na mchungaji Henry.
And Pastor Henry. Hallelujah.
Haleluya.
Everyone.
Kila mmoja.
You know the apostles,
Unajua mimi ni mtume, askofu mkubwa sana.
big, big bishops in the world. Those who stand and do like this.
Wale wanaosimama na kufanya namna hii na kusema hey,
They say, hey. They rebuke the evil spirit with their legs.
na kukemea watu kwa miguu yao,
They give accounts.
watatoa hesabu.
Those they call their name, they call themselves the funny, funny names.
Wale wanaojiita majina ya utani utani,
Yeah, kiajabu, ajabu. Hallelujah.
haleluya.
So that's the first thing.
Hilo ni jambo la kwanza,
That the master is coming
kwamba Bwana anakuja
and he will settle account with you.
na atataka hesabu kwako.
Make sure you are doing something.
Hakikisha kuna kitu unafanya, kitu cha zaidi.
Something more. Second,
Jambo
you are not empty.
la pili, haupo bila kitu,
Hallelujah.
Amen.
You are not empty.
haupo mtupu.
We are told in verse 15,
Tunaambiwa kwenye mstari wa 15
the master entrusted the talents
kwamba Bwana alitoa talanta
to all three servants.
kwa watumwa wote watatu,
None was left empty.
hakuna ambaye aliachwa bila kitu.
He distributed to everyone.
Aligawa kwa kila mmoja.
There is something valuable in you.
Kuna kitu cha thamani ndani yako.
God has given you something.
Bwana amekupa kitu, hauko mtupu.
You are not empty. There is something in you.
Kuna kitu ndani yako cha thamani sana.
Very valuable. Hallelujah.
Haleluya.
God has entrusted the valuable resource to each and every one of us.
Bwana amewekeza rasilimali ya thamani sana kwa kila mmoja wetu.
He only distributes according to our abilities.
Ni anagawa tu kulingana na uwezo wa kila mmoja.
He gave 5, 2, 1.
Anatoa 5, 2, 1.
And in this distribution,
Na katika mgawanyo huu
no one is bigger than the other,
hakuna ambaye ni mkubwa kuliko mwenzake,
because the distribution is according to our abilities.
kwa sababu mgawanyo ni kulingana na uwezo wetu,
Meaning everyone has a measure to produce,
ikimaanisha kila mmoja ana kipimo cha kuzalisha,
because God gave you according to your ability.
kwa sababu Mungu amekupa kulingana na uwezo wako.
You have something.
Una kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are not empty.
Hauko mtupu.
You are not empty.
Hauko mtupu.
You have something.
Una kitu.
Just pray to God.
Omba tu kwa Afungue macho yako uone ni nini ambacho unacho.
to see what is that thing. Third, know what God has entrusted to you.
Tatu, jua nini ambacho Mungu ameweka ndani yako.
After knowing that you are not empty,
Baada ya kujua ya kwamba wewe sio mtupu,
you have to know what is it now.
unatakiwa ujue sasa ni nini hicho,
What is that thing that God has entrusted to you?
ni kitu gani hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya!
These two servants,
Hao watumwa wawili,
the one with five and the other with two,
yule mwenye tano na yule mwenye mbili,
they knew that God entrusted valuable thing in them.
walijua ya kwamba Bwana ameweka vitu vya thamani kwao,
And they knew what God has deposited in them.
na walijua kile ambacho Bwana ameweka ndani yao kinahitaji kuzalishwa.
It requires multiplication. Do you know what God has entrusted to you?
Unajua nini ambacho Bwana ameweka ndani yako?
These two masters, these two servants, they couldn't afford to sit.
Hawa watumwa wawili hawakuweza kukaa.
Hallelujah.
Haleluya!
They couldn't afford to sit on the valuable thing they received from their master.
Hawakuweza kukalia vitu ambavyo wamepewa na Bwana wao.
You can see here,
Unaweza kuona hapa
then verse 16.
mstari wa 16,
The man who had received the 5 talents
mara yule aliyepokea talanta tano
went at once.
akaenda
I love Swahili. Went at once and put his money to work and gained 5 more.
akafanya biashara nazo, alichuma faida talanta tano nyingine.
So it means immediately when they received the instruction,
Kwa hivyo utaona wakati ule tu alipopokea maelekezo,
they didn't wait for approval from anyone.
akusubiri kupewa ruhusa na mtu mwingine,
They didn't wait the member in the group to tell them, you're okay. If not say, you can go.
akusubiri wajumbe wa kikundi wampe ushauri,
Yes, they didn't wait for opinion of others.
hawakusubiri maoni ya wengine.
They took the word of God.
Walichukua neno la Bwana, walichukua neno la Bwana wao wakaondoka nalo na kile ambacho Bwana ameweka ndani yao, na wakafanya kitu.
They took the word of their master and move on with what God has entrusted to them and do something. But our friend, the one with 1 talent,
Lakini rafiki yetu yule mwenye talanta moja hakufahamu, alikuwa mjinga,
he didn't know. He was ignorant. He didn't know the value of what was given to him.
hakufahamu thamani ya kile alichopewa,
Because the Bible pictures it as a bag of gold.
kwa sababu Biblia inatupa picha kwamba ilikuwa ni mfuko wa dhahabu.
And there's calculation, many calculation about its worth.
Kuna mahesabu yake
That show it is thamani yake. It show it is worth. It is.
ilikuwa inaonyesha thamani, ni ya thamani kubwa.
Yes. So though it was a one bag,
Hivyo japo ilikuwa ni begi moja,
though it was a one talent,
japo ilikuwa ni mali moja, lakini ilikuwa na thamani.
it was valuable. Though there's something that you have,
Japokuwa una kitu ambacho unacho kinaonekana ni kidogo, hakitambuliki, kinaonekana cha chini,
it seems very little. It is not recognized. It seems very low. It seems incompetent.
kinaonekana hakina thamani,
It is valuable before God.
kina thamani mbele za Mungu,
And God has expectation on that.
na Mungu anategemea kutokea kwenye hicho.
I have one of my friend, we schooled together in A level.
Nina rafiki yangu ambaye nilisoma naye A level,
I spoke a lot about him.
niliongea naye vitu vingi.
I spoke about him a lot.
Nimekuwa nikiongea kuhusu yeye mara nyingi.
When we were at school,
Wakati tulikuwa tunasoma,
I schooled in a Catholic school,
nimesoma katika shule ya Kikatoliki advance.
A level, yes. So we have competition for singing competition.
Hivyo tulikuwa na mashindano ya kuimba.
So he was our conductor.
Hivyo alikuwa yule anayeongoza,
Yeah, yes, leading the songs.
akiongoza nyimbo.
So when he was conducting,
Hivyo alipokuwa akiongoza,
he do some funny things
alikuwa akifanya vitu vingi vya kuchekesha
when he was conducting.
wakati akiwa anaongoza,
And we used to despise him,
na tulikuwa tukipotezea,
look down on it. We didn't know that it is anything.
tulikuwa tunafikiri haina umuhimu, tulikuwa hatujui kama ina maana yoyote.
We didn't know. Yes, yes. And when we have grown now, everyone has his career,
Na sasa wakati tumeshakuwa, kila mmoja yuko kwenye fani yake,
we recognized that thing.
tukagundua Vile vitu alivyokuwa anavifanya.
Doing that. That is a very big thing.
Hiyo kilikuwa ni kitu kikubwa
God has installed in him.
ambacho Mungu aliweka ndani yake.
But he told me it is only done in royal families.
Lakini aliniambia inafanyika tu kwenye familia za Kiroma, za kifalme,
Royal family. They are the only one who allowed to do that, I think.
ni wao tu ndio wanaoruhusiwa kufanya hivyo,
Yes. And they go to the school, which is very expensive.
na wanaenda kwenye shule ambazo ni za ghali sana.
By that time when we spoke, he told me the cost for that,
Wakati ule wakati tunaongea alisema kozi ya hiyo
it is around 75 millions.
ni kama milioni 17
75.
30
75.
hapo kwenye namba mnisamehe.
75 millions. Praise the Lord.
75.
But to him, God has given him for free.
Lakini kwake yeye Mungu amempa bure.
So this guy
Hivyo huyu mtu
is very known in Tanzania. If anybody knows somebody called Hekima Raymond, you have heard about him?
anajulikana sana Tanzania.
Oh my God.
Kuna mtu amesoma kuhusu Hekima?
Yeah. Okay, you can Google him. You see. He did a lot of those things.
Anafanya sana hivyo vitu
And his events,
na matukio yake,
we can say his concerts,
matamasha yake
they are not done here.
hayafanyiki hapa,
They are done in 5-star hotel.
yanafanyika kwenye hoteli za nyota 5,
And it is many people. That's why we don't know about it because we are black. Many of his customers are white people.
na watu wengi wateja wake ni wazungu.
And even the bands that he invites to, like when you have a concert here, you invite a group from several churches.
Na hata watu ambao labda wanamwalika, kama mna tamasha hapa mkaalika watu kutoka makanisa mbalimbali, kutoka kanisa hili na hili.
Maybe they from that church, from that church. For him, it's the bands come from US, no, not US, UK,
Kwa yeye ni mialiko ambayo inatoka nchi za nje.
hizo nchi za namna hiyo. And it is people, he told me, people, they are fighting to sponsor his events, big organization.
Na anasema watu wanagombania kufadhili matamasha yake.
Because of what?
Kwa sababu ya nini?
So many bands are coming for him just to do.
Kwa hiyo watu wengi wanakuja yeye tu afanye hivyo.
It seems little.
Inaonekana ni kitu kidogo.
Through that, he told me he have gone to more, I think, than 50 countries.
Kupitia hiyo alimweleza kwamba ameenda kwenye nchi zaidi ya 50,
And BBC named him a more inspirational person, something like that.
na idhaa ya Kiswahili ikamtaja kama kati ya watu wenye ushawishi.
Maybe you have something which seems very little, low, ignored.
Labda una kitu ambacho kinaonekana ni kidogo,
It is ignored.
kimepuuzwa.
I just want to tell you,
Ninataka kukuambia
it is something.
ni kitu.
God will use it.
Kumbuka Daudi
He was just a sheep tender.
alikuwa tu mchunga kondoo, mchunga kondoo.
A sheep tender. But that sheep tendering,
Lakini huyo mchungaji,
it gave him experience
ule uchungaji ulimpa yeye uzoefu kumuua Goliati.
to kill Goliath. Hello, hello.
Hello hello,
You are created for more.
umeumbwa kwa zaidi.
Don't ignore that thing.
Acha kudharau hicho kitu.
Gideon.
Unamkumbuka Gideon?
Gideon was hiding.
Gideon alikuwa anajificha,
And when the angel appeared to him,
na malaika alipomtokea
he had all the excuses.
alikuwa na kila sababu ya kukwepa.
We are poor.
Sisi ni maskini, hatutakuwa mwisho
The least in our nation.
kwenye taifa letu,
But God used him
lakini Mungu alimtumia
to deliver Jew from affliction of their enemy.
kuwatoa Wayahudi kwenye vifungo vya adui zao.
Esther.
Unamkumbuka Esther?
At the first, Esther was ignorant of a valuable thing God has entrusted in her.
Wakati mwanzoni Esther alikuwa afahamu kitu cha thamani Mungu alichoweka ndani yake.
She was in the palace, just in the palace,
Yeye alikuwa tu kwenye jumba la kifalme, kwenye jumba la kifalme tu.
just waiting on the day his husband will remember him.
Akisubiri tu siku ambayo mume wake atamkumbuka.
Little did she know that she was there for a purpose.
Alikuwa fahamu kwamba alikuwa pale kwa kusudi.
And when she knew
Na alipojua
that she has more than being a first lady,
ya kwamba ana kitu cha zaidi ya kuwa malkia,
she fearlessly took action.
aliogopa na kuchukua, bila woga alichukua hatua.
And through that, the Jews were delivered from murdering.
Na kutokea hapo Wayahudi walipona kuuawa.
Hallelujah.
Haleluya!
That little thing.
Hicho kitu kidogo,
That thing that people are laughing at.
hicho ambacho watu wanakicheka,
Hallelujah.
haleluya,
Use it to do more.
kitumie kufanya zaidi.
Fourth,
Namba 4,
don't hide your talent.
usifiche talanta yako.
Be faithful with what God have given you.
Kuwa mwaminifu na kile ambacho Mungu amekupa, labda ni 5, 2 au 1.
Whether it is 5, it is 2, it is 1. Be faithful with that.
Kuwa mwaminifu na hicho.
Don't bury your talent.
Usifukie talanta yako.
Let the world see it.
Acha ulimwengu uone.
You are a singer, you are a teacher, you are a businesswoman, man,
Wewe ni mwimbaji, ni mwalimu, ni mfanyabiashara,
you are architect or decorator, anything.
chochote kile,
Let the world see it.
acha ulimwengu uone.
We are told in Luke 16:10,
Tunaambiwa katika kitabu cha Luka 16:10,
if you are trusted with little,
umeaminiwa kwa kidogo
will be trusted with much.
utapewa umekuwa mwaminifu kwa vidogo utapewa zaidi.
Be faithful to serve God with what you have.
Kuwa mwaminifu kumtumikia Mungu kwa kile ulicho nacho.
In church, be faithful to serve God with the little money you have,
Kanisani, kuwa mwaminifu kumtumikia Mungu na hiyo hela kidogo ulionayo, na huo muda mdogo ulionao,
with the little time you have, with the little gift you have.
na hiyo zawadi, na hiyo hicho kipaji kidogo ulicho nacho.
Maybe you are competent in making amazing swallowship.
Yamkini una uwezo mkubwa katika kutengeneza scholarship iliyonyooka.
At first, maybe,
Kwa mara ya kwanza labda
that swallowship, maybe it can be very hard to swallow.
inawezekana watu wakapata tabu sana kuimeza.
I remember the time
Nakumbuka kuna wakati
there's one of our neighbor, she started a snacks business.
kuna jirani yetu mmoja alianza biashara ya kuuza vitafunwa,
Then she started with mandazi.
akaanza na maandazi.
And when we purchased the mandazi,
Na wakati tuliponunua maandazi,
first of all, the mandazi was so big like chapati.
kwanza andazi ile ilikuwa kubwa kama chapati, na tatizo lilikuwa ni kwamba namna sasa ya kutafuna na kumeza lile andazi, ukilileta hapa, Mungu wangu,
And the issue was how to swallow that mandazi. When you put it here, oh my God, it needed a winch
ilihitaji winchi kukusaidia
to help you to break it so you can get at least a piece.
kuivunja,
Because it was so hard.
kwa sababu ilikuwa ngumu.
Hallelujah. But she kept on and she became better and better.
Haleluya! Lakini aliendelea, na baadaye akaendelea kuwa bora na bora.
Hallelujah. So be faithful with that little thing.
Haleluya! Hivyo kuwa mwaminifu na hicho kidogo ulicho nacho.
David started as a sheep tender.
Daudi alianza akiwa mchungaji wa kondoo
Then she became the king of Israel.
na baadaye akawa mfalme wa Israeli.
And we are told he was a man after God's own heart.
Na tunaambiwa ni mmoja akaja kuwa mtu baada ya moyo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Fifth,
Namba 5,
don't compare or compete with others.
usijifananishe au kushindana na wengine.
Run your own race.
Kimbia mbio yako.
Tell your neighbor, run your own race.
Mwambie jirani yako, kimbia mbio yako.
You are not telling your neighbor, you are not telling your neighbor. Tell your neighbor.
Au mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako.
Neighbor, my neighbor,
Neighbor, jirani yako,
run your own race.
run your own race.
Don't compare or compete with anyone.
Usishindane au kujifananisha na yoyote.
Compete with your own.
Shindana na jifananishe na wewe mwenyewe.
Don't compare your talent with others.
Usifananishe talanta yako na wengine.
God gives according to one's ability.
Mungu ametoa kulingana na uwezo wake.
Yours may seem one.
Wewe unaweza,
Yours may be one,
ya kwako inaweza ikawa moja,
but powerful.
lakini yenye nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So don't compare.
Hivyo usifananishe.
Just be faithful with it.
Kuwa tu mwaminifu na hiyo
Be focused,
focus,
consistent,
mwendelezo
and very intentional.
na mwenye nia.
You grow from one level to the other.
Utakuwa kutokea kwenye nafasi moja kwenda nyingine.
Joseph had a dream
Yes, Yosefu alikuwa na ndoto
to be the leader,
ya kuwa kiongozi, kiongozi mkuu,
big leader, leading even his own family.
kuongoza hadi familia yake.
But he started from being a servant,
Lakini alianza kwa kuwa mtumwa.
a slave.
Mtumwa.
He started from being a slave,
Alianza kutokea kwenye utumwa,
then slave and servant,
akawa mtumishi,
then supervisor of servants,
baadaye akawa msimamizi wa watumwa, baadaye akawa mfungwa,
then prisoner, prison supervisors, supervisor, then tell your neighbor, then again, the king, the prime minister in a foreign country.
baadaye akawa msimamizi wa wafungwa. Sasa mwambie jirani yako, baada ya mfalme, waziri mkuu katika nchi ya ugenini,
In a foreign country.
katika nchi ya ugenini.
Hallelujah. Those are not stories.
Haleluya! Hizo sio story, hivyo ni vitu vilivyotokea.
Those are the things that has happened. Write your own story now.
Andika story yako sasa.
Because you are created for more. You are created for more. Write your own story.
Umeumbwa kwa zaidi. Andika story yako.
Praise the Lord. We are writing our story here at Lampshine Church. We are writing our story.
Tunaandika historia yetu hapa Lampshine.
Soon you will not recognize this place.
Baada ya muda hutatambua mahali.
Soon you will not recognize this place.
Baada ya muda hutatambua mahali hapa, kwa sababu tumeumbwa kwa zaidi.
Because we are created for more. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tutakuwa.
In the name of Jesus. We will grow. Look at your neighbor, tell him or her, we are growing.
Mwangalie jirani yako, mwambie tunakuwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Sixth, be obedient.
Namba 6, kuwa mnyenyekevu.
The two servants, one with five and five talents and the other with two,
Wale watumwa wawili, yule mwenye 5 na yule mwenye 2,
they were obedient to their masters.
walikuwa wanyenyekevu kwa bwana wao,
They followed the instruction of their masters.
walifuata maelekezo ya bwana wao.
As a result, they produced more and were rewarded.
Matokeo yake walizalisha zaidi na wakatunukiwa,
They were recognized and praised.
wakatambulika na kusifiwa.
The third servant was disobedient.
Yule watatu hakuwa mwaminifu,
He didn't follow his master's instruction.
hakufuata maelekezo ya bwana wake, ndio maana akafukia talanta zake
That's why he hid his talent and was scolded.
na alihukumiwa,
Was scolded, aligombezwa. Was scolded, rejected, and punished.
aligombezwa, akakataliwa na kuadhibiwa.
Be obedient.
Kuwa mwaminifu.
Tell your neighbor, be obedient.
Mwambie jirani yako kuwa mnyenyekevu.
Follow the instruction of the Lord.
Fuata maelekezo ya Bwana wako.
You are created for more.
Umeumbwa kwa zaidi.
Follow those instructions.
Fuata hayo maelekezo.
God gave you instruction
Mungu anakupa maelekezo
to bring 2 or 3 people to church,
kuleta watu wawili au watatu kanisani na unapuuza.
and you disobey. God called you
Bwana anakuita
to do this and that
kufanya hiki na kile, unapuuza.
and disobey. Don't be like third servants.
Usiwe kama yule mtumwa wa tatu.
Follow God's instruction
Fuata maelekezo ya Mungu
so you can enjoy
ili kwamba ufurahie
in your master's happiness.
katika furaha ya Bwana wako.
Hallelujah. Are you ready to enjoy your master's happiness?
Haleluya! Uko tayari kufurahia kwenye furaha ya Bwana wako?
Be obedient.
Kuwa mwaminifu, kuwa mtii.
7.
Namba 7,
Refuse to fear.
kataa kuogopa.
Fear is the enemy of progress.
Hofu ni kikwazo cha maendeleo.
Yes, don't be afraid.
Usiwe mwoga,
Don't be Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Fear.
Uoga
It made Jews to be traumatized by Philistine and Goliath.
unakufanya wewe kuonewa na uliwafanya Wayahudi kuonewa na kutukanwa na Wayahudi na Wafilisti na Goliati.
It made Jews. But David, have you heard about David?
Lakini Daudi, umesoma kuhusu Daudi
Fearlessly, a little boy, a sheep tender.
bila uoga, kijana mdogo, mchunga kondoo,
His brother has intimidated him.
kaka zake walishamtishia,
You can where are you going?
wewe mtoto unaenda wapi?
Whom do you left the sheep with?
Umemwachia nani kondoo?
Go back home at once.
Rudi mara moja, sitaki kukuona hapa, ondoka.
I don't want to see you here. Just leave. But David, he turned to another person.
Lakini Daudi akamgeuka kwa mtu mwingine,
Please tell me. Please tell me, what will be given?
niambie, ungepewa nini?
What will be given?
Atapewa nini?
Someone who will kill this wicked Philistine.
Mtu ambaye atapiga huyu mtu, huyu Mfilisti.
Then he took action.
Akachukua hatua bila woga.
Fearlessly. Refuse to fear, my friend.
Kataa kuwa mwoga, rafiki yangu.
Fear is the enemy of your promotion.
Uoga ndo adui wa wewe kuinuliwa.
You are about to be promoted.
Auinuliwi,
You are about to be promoted.
uko katika kuinuliwa.
So position yourself.
Hivyo jiweke kwenye nafasi, hakikisha hauna uoga.
Make sure you are not fearful. Fear sometimes can hinder opportunities.
Uoga wakati mwingine unaweza kuzuia fursa.
I'm telling you, I have been there.
Ninakwambia, nimekuwa hapo, ninafahamu uoga unaweza kukufungia wewe,
I know fear can lock you down. Fear can lock your potential.
unaweza kufungia uwezo wako,
You will not be recognized anymore because of fear.
hauwezi kutambulika kwa sababu ya uoga.
Nobody will know who even you exist
Hakuna hata atakayejua kama upo, kwa sababu ni muoga, unajificha, unajua watasema,
because you are afraid. You are hiding. You know, they will say, oh, ninaringa, ninajionyesha. They will say, they will say, let them say.
watasema, watasema, waache waseme,
Because even when you are not progressing, they will say.
kwa sababu hata usipoendelea watasema.
Oh, let them say good things.
Wao waache waseme tu.
Let them speak good about you. You are made for more.
Umeumbwa kwa zaidi.
Refuse to fear.
Kataa kuogopa, kataa kuogopa rafiki yangu.
Refuse to fear, my friend. Hallelujah. Number 8.
Haleluya. Namba 8,
Don't allow your shortcoming to stand between you and your destiny.
usiruhusu udhaifu wako kusimama katikati yako na mafanikio yako.
Na hatima yako. Hallelujah.
Haleluya.
Don't allow your shortcoming
Usiruhusu udhaifu wako
to stand between you and your destiny.
kusimama kati yako na hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe the third servant knew he was incompetent, maybe. That's why he was given one talent.
Labda yule mtumwa wa tatu alijua ana uwezo, ndio maana akapewa na ni talanta moja.
Maybe he was unexperienced.
Labda hakuwa na uzoefu,
Okay. That's why he was given the one talent, which was the least of all.
sawa, ndio maana akapewa na talanta moja ambayo ilikuwa ndogo kuliko zote.
He allowed that to hinder his potential.
Akaruhusu hicho kizuie uwezo wake.
Don't focus on your shortcomings.
Acha kutazama udhaifu wako.
Nobody's perfect.
Hakuna aliyekamilika, hakuna,
Nobody. Nobody.
hakuna.
I have never seen anyone.
Sijawahi kuona yoyote.
It is only God who is perfect.
Ni Mungu peke yake aliyekamilika.
So with your inadequacy,
Pamoja na madhaifu yako,
focus on your destiny.
focus kwenye hatima yako.
Don't focus on your shortcoming.
Usitazame kwenye madhaifu.
Focus on what you do with that inadequacy.
Atazama utafanya nini na kile na hicho kinacho.
Hicho chenye upungufu hicho. Huo upungufu huo. Hallelujah. See, you see upungufu in your life.
Si
That
Tazame hicho.
Walk over it.
Tembea juu yake.
Walk over it.
Tembea juu yake.
Walk over that.
Tembea juu ya hicho.
Inadequacy can be you don't have capital to start business.
Inawezekana unachokiona kikwazo ni hauna mtaji wa kuanza biashara.
Walk over it. Maybe they have named you something.
Labda
They have labeled you.
wamekuita jina fulani.
Walk over it.
Tembea juu yake.
Don't allow it to hinder your destiny.
Usiruhusu hicho kikazuia hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know Nick Vujicic?
Unafahamu
Can somebody raise hand who know him? I want to know the kind of church we are pastoring.
mtu anayemfahamu Nick Vujicic?
So, Angirimi. 4, 4. Okay, who know Nick Vujicic?
Watu
Hands up.
wanaomfahamu Nick Vujicic?
Okay, maybe let me describe him. Nick Vujicic is someone with, he has no legs, no hands.
Nick Vujicic ni yule mtu ambaye hana mikono hana miguu.
Who knows him?
Wangapi wanamfahamu yule jamaa?
Aha.
Na mimi nimemfahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
He has no legs,
Hana miguu wala mikono, lakini
no hands, but he used his mouth faithfully.
anatumia mdomo wake kwa uaminifu.
Faithfully.
Kwa uaminifu.
He is the top speaker in the world.
Yeye ni mzungumzaji namba moja duniani,
The best-selling author.
muuzaji namba moja na muuzaji bora wa vitabu.
He is married to a beautiful wife.
Ana mke mzuri.
The last time I went through his profile, he had 2 children. Please have left him.
Mara ya mwisho nilipotembelea profile yake alikuwa na watoto wawili, sijui sasa hivi.
He is an inspirational and motivational speaker.
Ni mhamasishaji na mzungumzaji maarufu,
But the preacher of gospel,
ni mhubiri wa Injili,
setting people out of their captivity.
anawatoa watu kwenye vifungo vyao,
He's like this. They put him on table.
wanamweka juu ya meza.
Imagine the way we know we Tanzanian, if it was our balance, tungemfanyaje?
Fikiria sasa sisi wa Tanzania tunavyomjua, tungemfanyaje?
Hallelujah.
Msemo ameonyesha vizuri.
Hallelujah. So that shortcoming
Hivyo hicho kitu kinachokuja
kisikutishe, hicho kiudhaifu.
hicho kiudhaifu kisikutishe.
It can be English.
Inawezekana ni Kiingereza
It is hindering you to speak boldly before people.
kinakuzuia wewe kuzungumza mbele za watu.
My dear, speak.
Rafiki yangu, zungumza,
Because if you make a mistake today, tomorrow will be better.
kwa sababu kama ukikosea leo, kesho utakuwa bora. Amen.
If you I thank God that the word is also preaching to us. Hallelujah.
Tunashukuru Mungu kwamba neno linahubiri,
And that the word, because it's like a two sword.
kwa sababu neno ni kama upanga ukatao kuwili, unahubiri kwako na unahubiri kwangu.
It speaks to us and it speaks to you. Hallelujah. Hallelujah. And as a pastor, I am not traumatized with what I see now here.
Haleluya. Mimi ni mchungaji, sizuiwi na kile ambacho naona sasa hivi.
I am not traumatized because I know we have a big church.
Ninaona tuna
A big church in the name of Jesus. You are going to be the witness of this.
katika utaenda kushuhudia hili, utakuwa shahidi wa hili.
You will be the witness of this. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Nick Vujicic has also traveled over 52 countries,
Nick Vujicic ametembea zaidi ya nchi 52
speaking and encouraging people to maximize their potential.
akizungumza na kuwahamasisha watu kutumia vipaji vyao.
He has been interviewed with the top people in the world, like in Oprah show, Steve Harvey, name it.
Amehojiwa na watu maarufu duniani na vipindi mbalimbali maarufu duniani.
Is your rich uncle has been to Oprah's Nani show?
Anko wako tajiri amewahi kuhojiwa kwenye kipindi hicho cha Oprah.
Is your rich uncle has been to Steve Harvey show?
Amewahi kwenda kwenye hicho kipindi cha Steve.
Steve Harvey is there. Any Tanzanian you know that he has been to Oprah show, please niambie.
Mtanzania yote aliyewahi kwenda kwenye Oprah show, lakini Nick Vujicic yuko pale.
Nick Vujicic. No legs, no hands.
Hakuna miguu, hana mikono,
He has been there with his shortcoming.
lakini yupo bila kuwatazama.
You are created for more. You are created for more.
Amen.
Take action.
Tumeumbwa kwa zaidi.
Take action.
Chukua hatua, chukua hatua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Who have heard about Mzee Mori?
I know, Grace, you have heard about him. This Mzee Morris, also known as Morris Nyunyusa,
Huyu mzee Morris ambaye pia anafahamika kama Morris Nyunyusa
he was a blind legendary
alikuwa kipofu mzoefu,
drama.
mwigizaji,
Legendary, yeah.
Legend.
Legend. He was the drummer behind Radio Tanzania News Tone. Do you know, have you heard Radio Tanzania?
Tanzania RTD.
RTD, yes. That ngoma that came before news.
Yeah.
The certain ngoma.
Ile
He was the one. It was 17 drums and he was blind.
Oh.
Tell me about him. You are created for more. 17. But he has been through several countries. One of them is Japan.
Na kupitia hiyo ameenda nchi nyingi, mojawapo ni Japan.
I don't think he has been to school.
Sijui kama ameenda shule.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Apostle Paul.
Mtume Paulo
He had a dark background.
alikuwa na historia ya nyuma mbaya,
Killing saints,
akiua watakatifu,
but God used him to share gospel across the Gentiles.
lakini Mungu alimtumia kupeleka injili kwa wa mataifa.
Yes, Moses
Musa
was a stammerer.
alikuwa na kigugumizi,
Yes, but God used him to speak the message of deliverance to Israel.
lakini Mungu alimtumia kutangaza ujumbe wa ukombozi kwa wana wa Israeli.
He was the mouthpiece of God.
Alikuwa mdomo wa Mungu,
And Israelites were delivered from slavery in Egypt.
na wana wa Israeli walitolewa kutoka kwenye utumwa Misri.
Tell me, what is blocking you in doing your assignment?
Niambie, nini kinakuzuia kufanya kazi yako?
Your background, your inadequacy,
Historia, uwezo, kukosa fedha.
lack of money. You know, when we speak with Tanzania, the first thing they will tell you,
Unajua, unapozungumza na Watanzania, kitu cha kwanza watakachokuambia, sina mtaji.
I don't have a capital. A capital, you know, if you have a capital, everything will be okay.
Mtaji. Unajua, ukiwa na mtaji kila kitu kitakuwa sawa.
Don't lie to us. You have received a lot of money.
Umepokea hela nyingi, tuonyeshe ulifanyia nini.
Show us what you have done with the one that you have received first.
Tuonyeshe kwanza ulifanyia nini.
You need to convince us.
Tuonyeshe kwanza umetumiaje. Unatakiwa kutushawishi.
It can be lack of connection. You know these things. You need a connection.
Inawezekana ni kukosa watu wanaokufahamu.
Without connection, you cannot do anything.
Bila kuwa na watu wanaokufahamu huwezi kufanya chochote.
I don't have a degree.
Sina degree,
I don't have a good CV.
sina CV nzuri, sina uzoefu.
No experience. Hello. We have seen people with no education.
Tumeona watu bila ambao hawakuwa na elimu.
What I want to tell you,
Nataka kukuambia
people who have no education, they are employing people with education.
watu ambao hawana elimu wanaajiri watu wenye elimu.
Bakhresa is one of them.
Bakhresa ni mmoja wao.
He employed, in his organization, he has PhD holders.
Katika taasisi yake ana watu wenye PhD.
Hallelujah.
Amen.
So don't focus on that inadequacy.
Hivyo acha kutazama huo hicho kikwazo.
Just take action. Know you are created for more.
Chukua tu hatua kwa ujue kwamba umeumbwa kwa zaidi.
And God expects more from you.
Tunategemea vingi kutoka kwako.
God expects more from this church.
Mungu anategemea vingi kutoka kwenye kanisa hili.
God expects more from us.
Mungu anategemea vingi kutoka kwetu.
Don't focus on what you see.
Acha kutazama unachokiona.
What you see is just a mirage.
Unachokiona
A mirage.
ni njia tu.
Kivuli kama, eh?
Ni
Taswira.
Mirage.
Wa English
Hivyo
ni hivyo hivyo. Si mmeelewa jamani? Hallelujah. Don't focus what you don't focus on anything.
acha kutazama hivyo, acha kutazama chochote.
Know that we are created. We are called for more.
Jua kwamba tumeitwa kwa zaidi, tumeitwa kwa zaidi,
We are called for more. And this is a proof
na hichi ndicho ambacho kinathibitisha,
because God gave us this place.
kwa sababu Mungu ametupa hili eneo, kwa sababu tumeitwa kwa zaidi,
Because we are called for more. Because God expects a lot of things from us to come from this place.
kwa sababu Mungu anategemea vitu vingi kutoka kwetu.
God did not bring here that we can feel good.
Mungu hajatuleta hapa ili tujisikie vizuri.
There's a task that is ahead of us.
Ametuleta hapa kwa sababu kuna kazi mbele yetu, kuna jambo la ziada mbele yetu.
There's a task that we have to do. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Are you ready to take the position?
Uko tayari kuchukua nafasi,
To do more for your church?
kufanya zaidi kwa kanisa lako,
To make this church what God has designed it to be?
kufanya hili kanisa kile ambacho Mungu amekusudia liwe?
9.
9.
Know that God is in control.
Jua kwamba Mungu yuko kwenye control.
God is in control.
Mungu yuko kwenye control.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
My neighbor. You are not looking to your neighbor.
au mwangalie jirani yako,
Godian, what are you doing there? Look at your neighbor.
mwangalie jirani yako, mwambie jirani, jirani yangu, jirani yangu,
Tell neighbor, my neighbor, my neighbor. God is in control.
Mungu yuko kwenye control.
Don't figure out
Acha kuhangaika kutengenezea itakuwaje.
how will it be. Don't figure out.
Acha kuhangaika nalo, acha kuwaza sana, itatokeaje?
Don't overthink. Oh, what will happen? Oh my God.
Mungu wangu,
Oh, the transport.
nauli,
Oh, from Makumbusho to here.
nauli kutoka Makumbusho mpaka hapa, oh, sijui itakuwaje.
Oh, who is going to manage that? Oh, no, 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 no. Don't figure out.
Acha kuwaza.
God is in control.
Mungu yupo,
The one who brings us here.
yeye ambaye ametuleta hapa anajua nini kitatokea, anajua.
He knows what will happen. He is in control. He will make a way. Praise the Lord. Don't figure out.
Acha kukaa kuwaza.
Oh, those are SW students. Oh, they will not come again. Because you have shifted to Matokeo. Oh, God is in control.
Mungu yupo katika usukani.
God is in control.
Mungu yupo katika usukani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus. God is in control.
Mungu yupo katika usukani.
Do more.
Fanya zaidi,
Because He's in control.
kwa sababu yeye yupo.
He is the owner of everything.
Yeye ni mmiliki wa kila kitu,
The universe and everything in it.
ulimwengu na kila kitu ndani yake.
God is the owner of your destiny.
Yeye ndio mmiliki wa hatima yako.
The one who gave you that gift.
Yeye ambaye amekupa hicho kipawa,
The one who gave you that personality.
yeye ambaye amekupa huo utu, yeye ambaye amekupa huo uzoefu, yeye ambaye amekupa hayo maarifa na ufahamu,
He gave you that experience. He gave you that knowledge and skills. He is in control.
yuko katika umiliki, yuko katika umiliki,
He is in control. Tena full control.
tena umiliki kamili.
I'm telling you.
Ninakwambia,
He knows you are looking for job opportunity.
anajua unatafuta nafasi ya kazi, anajua unatafuta udhamini wa masomo, anajua unatafuta ada ya shule.
He knows you are looking for scholarship. He knows you are looking for school fees. Don't figure out.
Acha kuhangaika nalo, itakuwaje?
Oh my God, I finished.
Oh, nimeisha.
Oh, I have finished. Oh.
Oh, nimeisha.
You are not finished.
Haujaisha, haujaisha,
You are not finished. Because God is not finished.
kwa sababu Mungu hajaisha.
And at the cross,
Na pale msalabani Yesu alisema imekwisha.
Jesus proclaimed, it is finished. So it is finished in your life.
Hivyo imekwisha,
It is finished in your case.
imekwisha kwenye kesi yako.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
God is in control.
Mungu yupo katika umiliki.
The one that seems low or small,
Hicho ambacho kinaonekana kidogo kikubwa, kinaonekana hakina thamani
little or invaluable, in your eyes and in the people's eyes,
kwenye macho yako na macho ya watu,
God has purpose for it.
Mungu ana kusudi na hicho.
He knows you You have ability to multiply it.
Yeye anajua una uwezo wa kukizalisha.
God knows that thing is needed.
Mungu anajua hicho kitu kinahitajika.
So take action.
Hivyo chukua hatua.
When we look at Esther, David,
Tunapomwangalia Esther na Daudi na Yusufu,
and Joseph, they knew that God is control.
walijua ya kuwa Mungu yupo katika umiliki.
That's why you see they put God first in their circumstance.
Ndio maana tunaona walimweka Mungu kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't let anything
Usiruhusu kitu chochote kisimame kati yako wewe na hatima yako.
to stand between you and your destiny. If God is on your side,
Kama Bwana akiwa upande wako, yuko upande wako, nani anaweza kuwa zaidi yako?
who can be against you? Just ask your neighbor.
Muulize jirani yako, neighbor, kama Mungu yuko upande wangu,
Neighbor, if God is in my side, what the enemy can do against me?
adui atafanya nini kwangu?
Nothing.
Hakuna.
Nothing.
Hakuna.
So raise up.
Hivyo simama,
Awaken that giant in you.
amsha hicho huyo mtu mkuu ndani yako.
Awaken that giant in you.
Amsha huyo mtu mkuu ndani yako.
The power to do more is in you.
Nguvu ya kufanya zaidi iko ndani yako.
Arise.
Amka, amka, nenda kafanye zaidi.
Arise. Go and do more with that little thing.
Na iko kitu kidogo ulicho nacho, na hicho kitu kidogo, nenda, nenda.
With that inadequacy. Go. Go. Moses was a stammerer.
Musa alikuwa mwenye kigugumizi
You in Israel. God said, we are living here.
akizungumza na Israeli.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Arise.
Inuka.
Your power to do more is in you.
Nguvu ya kufanya zaidi iko ndani yako, inafanya kazi ndani yako.
It is working in you. Go and do more.
Nenda kafanye zaidi.
Let the world hear about you.
Acha dunia wasikie kuhusu wewe.
The word of God says, you are gods.
Neno la Mungu linasema
Hallelujah. You are gods.
nyinyi ni miungu, nyinyi ni miungu, nyinyi ni miungu.
You are gods. You are not ordinary.
Sisi sio watu wa kawaida, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Created in the image of God. So do more.
Fanya zaidi kiroho, fanya zaidi.
Spiritually do more. Pray like you have never prayed before.
Omba kama hujawahi kuomba,
Pray for oppressed.
omba kwa ajili ya wanaoonewa.
Yes. Read the word of God.
Soma neno, funga,
Fast. Attend church program.
hudhuria ibada, ratiba za kanisa, kuwa mwaminifu pale Mungu alipokuweka.
Be faithful where God has planted you. Manifest the glory of God where you are.
Onyesha nguvu za Mungu pale ulipo,
Do more in your career, in your business, in your relationships, in your studies.
kwenye biashara yako, kwenye mahusiano yako, kwenye masomo yako.
Be innovative and creative.
Kuwa mbunifu
Mvumbuzi.
na mvumbuzi.
You are created for more.
Umeumbwa kwa zaidi,
You are created for more.
umeumbwa kwa zaidi.
Just rise to your feet.
Simama kwa miguu yako.
You are created for more.
Umeumbwa kwa zaidi.
Hallelujah. So don't let anything
Haleluya. Hivyo usiruhusu kitu chochote kisimamishe ndoto zako, kisimamishe uwezo wako.
to stop your destiny, to stop your potential. Don't be like the third servant.
Usiwe kama yule mtumwa wa tatu.
Take action.
Chukua hatua, chukua hatua.
Take action. Decide and be intentional today
Amua na dhamiria leo kufanya zaidi.
to do more. Tell God, God, I am ready to do more for you in your kingdom.
Mwambie Mungu, niko tayari kufanya zaidi kwa ajili yako kwenye ufalme wako, mahali popote nilipo, nipe neema ya Bwana kufanya zaidi, kufanya zaidi,
Anywhere I am, give me grace, oh Lord, to do more, to do more. And with that, the name of Lord will be glorified.
na kupitia hicho jina la Bwana litatukuzwa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going to pray.
Tunaenda kuomba.
If you are here and you
Kama uko mahali hapa